Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Tarikhul Khulafa kilichoandikwa na As-Suyuti. Na leo tuko wapi? Faslun fi ma unzila min al-ayati. Au wapi? Hebu tukumbushane.
Shairi.
Kwa vitabu tuko sawa sawa, tuko tofauti? Sawa. Kwangu mimi ukurasa 64. Tuliacha tuseme tuje tuanze ya mashairi wathani ithnaini fil ghari almunifi, ndio? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, ma ba'd. Kwa hivyo sasa kuna kuja mashairi haya aliyosema Hassan bin Thabit. Bora tuanze na mistari miwili juu hapo. Wa akhraja Ibn Sa'id an az-Zuhri qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Hassan bin Thabit hal qulta fi Abi Bakr shay'a? Qala na'am. Faqala qul wa ana asma. Faqala, ametoa Abu Saidi kutoka kwa Zuhri katika matabina mashuhuri, qala akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema li Hassan bin Thabit, kumwambia Hassan bin Thabit, hal qulta fi Abi Bakr shay'a, je, umesema lolote kuhusu Abu Bakar? Ingawa Zuhri si sahaba, Zuhri ni katika matabina na kwa hivyo hajamsikia Mtume, lakini ukisoma kwenye fani ya mustalahul hadithi utakuta watu kama Zuhri akisema hivi, wanazuoni wengi wanamwamini kwa sababu amesoma kwa masahaba wengi, na kwa hivyo atakuwa amelisikia kutoka kwa sahaba yoyote, anaaminika Zuhri. Kwa hivyo Zuhri anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Hassan bin Thabit, na mnakumbuka kwa hawa masahaba wawili walikuwa ndugu, Zaid bin Thabit na Hassan bin Thabit. Zaid bin Thabit alikuwa maarufu sana katika mambo ya mirathi kwa sababu ni mtu wa hesabu, na Hassan bin Thabit alikuwa mzuri sana kwa mashairi. Kwa hivyo ukisikia Hassan bin Thabit unakuja kwenye fani ya ushairi, ukisikia Zaid bin Thabit unaingia kwenye fani ya mirathi na mambo ya hesabu. Na wawili ni ndugu, watu wa Madina, Zaid bin Thabit na Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit alikuwa mhamasishaji mashairi ya vita, mashairi ya hamasa na mashairi ya kuomboleza ya misiba, ambayo sisi siku hizi Waislamu hatufanyi sana mashairi ya misiba, lakini ndugu zetu Salafia alhamdulillah wao kwenye hili wametoa kipaumbele. Akifa mtu lakini mtu wao wanaomtaka wao ambao wanamkubali wao, wanatunga mashairi wakati mwingine katika kumuomboleza. Lipo jambo zuri na ni sunna imefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masahaba na matabina, si jambo ambalo wamelizusha, la, lipo. Na sisi wengi wetu tumelisahau, tunaona kama ni mambo ya Kikristo, labda Wakristo wanafanya hivyo akifa mtu, lakini hata Uislamu unataka utunge mashairi, hasa kama ni mtu muhimu sana katika jamii, unaweza kuweka zile kumbukumbu zake, hakuna kosa lolote. Haya, basi akamwambia umesema chochote kuhusu Abubakar? Qala na'am, kasema nimesema chochote. Faqala, akasema Mtume sallam, qul, sema, wa ana asma'u, nami nasikia. Hebu sema ulisema nini kuhusu Abubakar wewe katika mashairi? Faqala, akasema wathani ithnaini fil ghari almunifi wa qad tafa aladu bihi idh sa'ada aljabala wa kana hibbu rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajula Hizi beti mbili angalau kazi sema. Hii ni hibbu au hubu kwanu nyinyi imetiwa kisra ikutiwa. Hibbu anakuwa kipenzi, hubu anakuwa ni mapenzi eh? Wacha tutaona inaelekea vipi. Ina kisra hibbu eh? Na ndivyo niliposoma, basi ithibitisheni kwamba ni hibbu kwa kisra. Hibbu manake kipenzi. Wakana hibbu rasulillahi qad alimu min albariyati lam ya'dil bihi rajulan. Fadhahika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhuhu thumma qala sadaqta ya Hassan huwa kama qulta. Tutafsiri sasa. Akasema wathani ithnaini, na wapili katika wawili, fil ghari, mle pangoni. Na hii ndio wanakubaliana watu wote takriban wa historia na siratu nabawia kwamba aliyekuwa pangoni pamoja na Mtume sallam alikuwa Abubakar. Wako watu wanatia kwiri kwiri kidogo, lakini wanazuoni karibu wote wanakubaliana kwamba huyo aliyekuwa naye pangoni alikuwa ni nani? Ni Abubakar. Wathani, na wapili, ithnaini, katika wawili, fil ghari, pangoni, almunifi, wa karibu zaidi. Waqad tafa aladu, na wamezunguka adui, bihi, kwenye hilo pango. Idh saada aljabala, pale alipopanda kwenye nini? Kwenye jabali. Wakana, na alikuwa hibbu rasulillahi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, au tufanye hibba kwa maana ikiwa dhamiri narudi kwa Abubakar atakuwa ni khabar kana. Wakana hibba rasulillah, na alikuwa kipenzi cha Mtume sallam. Kad alimu, wamejua, min albariyati, katika watu, lam ya'dil bihi rajula, hakuwa sawa na mtu mwingine yote kwa Mtume. Yani nafasi yake ilikuwa haina mtu mwingine yote, ilikuwa sawa na yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Hasani akatoa angalau beti hizo mbili. Fadhahika Rasulullah, Mtume akacheka kwa kufurahi, hata badat nawajidhu, mpaka yakadhiri magego yake. Magego yani meno yale yanokaa yakajificha huko pembeni yakadhihiri. Ndio hii hapa ipo. Unataka ikae juu zaidi? Nani walikuwa hawasikii humu ndani? Kuna darasa nje? Walitaka waingie huku, waona wanakataa nini sasa? Wanawake wako hapo kati. Hebu mmoja achungulie, pana wanawake hapo katikati. Bosi, hebu chungulia kidogo kama wanawake hapo katikati wapo, mimi nitakwenda. Hapo katikati? Nje hapo wanakaa wanawake? Kutoka wapi? Ngoja nende nikaangalie. Nakwenda mwenyewe kuthibitisha. Nakwenda kuthibitisha mwenyewe, na kama mnaniambia uongo sasa tutapambana. Fadhahika, akacheka Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta badat nawajidhuhu, mpaka yakadhihiri magego yake. Thumma qala, kisha akasema, sadaqta ya Hassanu huwa kama qulta, umesema kweli Hasani, na yeye Abubakar ndivyo kama ulivyosema. Faslun, kipengele. Rawa Ahmadu wa Tirmidhi an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashhaduhum fi amri llahi wa ashadduhum dalina shadda na thumma wa ashadduhum fi amri llahi Umar wa asdaquhum haya'an Uthman wa a'lamuhum bil halal wal harami Mu'adh ibn Jabal wa afradhuhum Zaid ibn Thabit wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b wa likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa akhraja Abu Ya'la min hadith ibn Umar wa zada fihi wa aqdahum Ali wa akhrajahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus فمن حديث شداد بن أوس وزاد وأبو ذر أزهد أمتي وأصدقها وأبو الدرداء أعبد أمتي وأتقاها ومعاوية بن أبي سفيان أحلم أمتي وأجودها. وقد سئل شيخنا العلامة الكافجي عن هذه التفصيلات هل تنافي التفضيل السابقة فأجاب بأنه لا منافاة. هايا. وروى أحمد نكبكيا أحمد والترمذي نترمذي عن أنس بن مالك كتوكا أنس بن مالك قال كسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Mtume صلى الله عليه وسلم amesema Arhamu ummati bi ummati, mwenye huruma kwa umma wangu, mwenye huruma zaidi katika umma wangu kwa umma wangu Abu Bakar. Mwenye huruma zaidi katika umma wangu kwa umma wangu Abu Bakar. Wa ashadduhum, na mkali wao, fi amri lahi, katika jambo la Mwenyezi Mungu, Umaru. Umar ndio mkali zaidi. Wa asdaquhum, na mkweli wao, hayaan, kwa haya, kuona haya, Uthmanu. Wa a'lamuhum, na anojua zaidi kuliko wote, bil halali wal harami, bi halali na haram, ni Muadh ibn Jabal. Wa afraduhum, na mwenye kujua zaidi mirathi au mafungu ya mirathi, Zaid ibn Thabit. Ndio yule pale nilikwambieni kuna Hassan bin Thabit na kuna Zaid bin Thabit, hao wawili ndugu. Wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b, na anayesoma sana miongoni mwao Qur'ani ni Ubay bin Ka'b. Na huyu ndio aliochaguliwa na Umar bin Khattab kusalisha tarawih, na ndio aliosababisha Qur'ani igawike kwa juzuu 30. Walikulli ummatin aminun, na kila umma una mwaminifu wake au katibu wake. Wakati mwingine inatumika kwa maana ya katibu, yani mtunza kumbukumbu, mtunza kumbu. Wa aminu hadhihi al-umma, na mtunza kumbukumbu wa umma huu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa akhrajahu Abu Ya'la min hadithi Ibn Umar, na akaitoa Abu Ya'la katika hadithi Ibn Umar, wazada fihi, naye akaongeza ndani yake, wa aqdahum Ali, na mwenye hukumu nzuri zaidi kuliko wote ni Ali bin Abi Talib. Panapotokea mizozo, anapotoa uamuzi, anatoa uamuzi wa busara zaidi na uadilifu zaidi ni Ali bin Abi Talib. Wa akhrajahu ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus, katika kitabu hicho cha Musnad al-Firdaus ametoa Dailami min hadithi, katika hadithi ya Shaddad bin Aus, wazada akaongeza, wa Abu Dharr, na Abu Dharr azhadu ummati, ndo mpanyongo zaidi katika umma wangu, hana tamaa ya dunia, wa asdaquha, na ndo mkweli kuliko wote. Wa Abu Darda, na Abu Darda a'badu ummati, mwenye kuabudu zaidi katika umma wangu, wa atqaha, na ndo mcha Mungu wao zaidi. Wa Muawiya bin Abi Sufyan ahlamu ummati, ndio mwenye upole au mwenye busara katika umma wangu, wajuaduha, na mkarimu wao. Bila shaka italeta maneno hii kwa upande wa Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa utakuta hizi sifa, mara huyu kapewa hii, mara huyu kapewa hii. Wakati mwingine unaweza kuona kama kuna mgongano hivi, kwamba mbona huyu anasifiwa kwa sifa hii na huyu anasifiwa kwa sifa hii, alafu zinakuwaje ziko pamoja, fulani nani kamzidi nani kapungua. Anasema waqad suila Sheikhuna al-Allama al-Kafiji, kaulizwa shekhe wetu mwanachuoni mmoja huyu al-Kafiji, ana hadhihi tafsilat, juu ya fafanuzi zote hizi, hal tunafi tafdhila sabiqa, je, zinakwenda kinyume na ubora uliotangulia kutajwa? Faajaba, akajibu bi annahu la munafata, kwamba hakuna mgongano wote katika haya. Unajua katika kusifu unaweza ukatoa sifa nyingi na haiwi mgongano. Ni kama vile unapotoa certificate katika kupasi kwenye mitihani, huyu anaweza kupata A na yule akapata A na yule akapata A, mwingine akapata B na yule B na yule C, lakini zinatofautiana zile A zao katika mambo fulani na B zao katika mambo fulani. Huyu ana A ya art, yule ana A ya science, yule A yake lakini credit zake zimekuja kwenye hili na hili, yule credit zake zimekuja kwenye jambo jingine. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anatoa credit kwa watu, lakini hakuna mgongano wowote, kila mmoja anazo sifa zake kwa upande wake. Hebu sema kuwa wote watakuwa katika level moja katika kila jambo, hiyo bila shaka haiwezekani, watapishana, lakini kuna mambo wanakaribiana kufanana. Kwa hivyo wote wamepewa sifa, akiwemo Abubakar na hao masahaba wengine mbali mbali mbali. Hilo ndio jambo kubwa, na sisi tunasimama hapo zaidi kwenye msimamo wa kuona kwamba kila sahaba anayo sifa yake aliyopewa, kuliko kuanza kusema nani zaidi, nani kapanda, nani kashuka, nani kang'ang'ania pale pale. Hii itatupelekea kuwabagua na kuwaona hawafai. Tumevamiana kwenye mambo ya leseni za dereva, kuna class A, kuna class B, kuna class C, lakini atakayepata C anazo gari za kuendesha, atakayepata A anazo gari za kuendesha, na anayepata B anazo gari za kuendesha. Sasa kusema huyu wa C si dereva kwa sababu kuna wa A, sasa hilo litakuwa ni tatizo.
Nataka kupeni siri moja. Walimu wazuri kabisa wa kufundisha ni wale ambao hawapasi sana madarasani. Yule unayemwona anapasi sana darasani hawi mwalimu mzuri. Kama yeye kila kitu anapiga A, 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 ukimpa darasa hawezi kufundisha. Asante. Kwa sababu hajui kufeli ni nini. Yeye anajua kupasi tu. Kwa hivyo anaweza kufikiri watu wote ni mahodari kama yeye. Na atakayeshindwa kufahamu kama alivyofahamu yeye darasani anamuona mpumbavu. Kwa hivyo atataka kuwaburuza watu wote wafahamu kwa kiwango alichokuwa anafahamu yeye. Kumbe darasani kuna wanafunzi tofauti. Kuna mwanafunzi ukiandika tu kwenye ubao heading na ukaandika notice yako kwenye ubao, yeye akiisoma tu ameshafahamu. Huyo ni genius. Anaweza kaondoka huyo wala asifanye chochote, akishafahamu somo ulilosomesha. Kuna mwingine ukishaandika uanze kufafanua sasa ndo anafaa. Mwingine mpaka ukishafafanua umfanyie na zoezi exercise ndo anafahamu. Mwingine mpaka akosee umtilie marongi ende nyumbani akajisahihishe ndo anafahamu. Kuna mwingine mpaka anatiliwa marongi anakwenda nyumbani anasahihishiwa hafahamu mpaka anakufa. Wote wanafunzi wako. Sasa unawafundisha vipi hao mpaka wafahamu hao wote? Ndio anaambiwa mwalimu hodari anamlenga mtu wa chini. Yule wa chini kabisa ndio anayemfahamisha yule. Akishafahamu yule wa chini, na maana wajuu wengine wote watafahamu. Kuna mwalimu mmoja akifundisha darasani, kulikuwa wanafunzi anasinzia kila wakati. Wenzake anambia mwalimu huyu anasinzia, anaambia huyu ndo anayefahamu zaidi kuliko nyote. Kwa sababu nikishafahamisha mara ya kwanza yeye ameshafahamu, nikifahamisha mara ya pili anaona porojo, anaanza kusinzia. Kwa hivyo mimi nakufahamisheni nyinyi, yeye mwacheni apumzike. Na ukifika mtihani anapasi kweli yule anayesinzia. Kwa sababu anaona mwalimu anarudia kitu, bora angesonga mbele. Kwa hivyo ukifundisha lazima umlenge mtu wa chini. Na sisi vile wazungumzaji, wahadhiri, ukimwona mtu anasikilizwa na watu wengi, ujue anaweza kumchukua mtu wa chini kabisa asiyefahamu akamfahamisha. Kwa hivyo na yule wa juu naye anafahamu bila ya shaka yote. Lakini ukimwona mtu anasikilizwa na watu kidogo, ujue ufahamishaji wake ndio ule ule wa watu kidogo. Akisimama yeye anafikiri watu wote waweza kufahamu kama alivyofahamu yeye, anaanza matakwimu, ma statistics, manini, Anakwenda kwenye mambo makubwa hawezi kumfahamu. Kwa hivyo mtu anayewachukua watu kutoka chini ndio anaweza kukaa na watu akawaongoza katika mambo ya taaluma. Tumeelewana? Kwa hivyo kila sahaba anayo sifa yake. Na ndio maana mimi sipendelei sana kusema nani bora zaidi kuliko wengine, kwa sababu swala la ubora atalifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muhimu tuwaheshimu wote, kila mmoja kwa sifa yake. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo hakuna mgongano katika hilo. Tusonge mbele. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Faslun fima unzila min alayati, kipambanuzi katika zilizoteremshwa miongoni mwa aya, fi madhihi, katika kumsifu yeye, watasdiqihi, na kumsadikisha yeye katika alilolisema, au amrin, au jambo, min sha'nihi, katika jambo lake au tabia yake. Kwa hivyo anataka kuzungumza aya ambazo zinamgusa Abu Bakar radhiallahu anhu, ama kwa sababu yake yeye zimekuja au zimekuja kwa ujumla, lakini na yeye anahusika kwa sifa alizonazo zinazoingia kwenye aya ile. Naelewa kwamba eneo hili linaweza kuwa na tofauti za wanazuoni. Wengine wakasema hiyo haijashuka kwa ajili ya Abubakar, imeshuka kwa ajili ya mtu mwingine. Hiyo yeye haimuhusu, inawezekana hivyo. Lakini ziko aya zinaelekea kufanana zaidi na kumzungumza yeye, hajatajwa kwa jina, na ndio maana unakuwa mzozo baina ya wanazuoni. Unasema hizo mnampachika tu, si zake. I'lam, jua, anni, kwamba mimi, raaitu li ba'dihim, nimeona kwa baadhi ya watu. Hiyo him anakusudia watu. Nimeona kwa baadhi ya watu kitaban, kitabu, fi asma'i, katika majina, man nazala fihim alquran, ambao imeteremka kwa sababu yao Qur'an. Kitabu hicho ghaira muharrarin, hakijafanywa tahariri, hakijafanywa uchambuzi, hakijachambuliwa. Yani anamtaja fulani imeteremka kwake kwa ajili hii, fulani imeteremka, na wakati mwingine zinagongana. Inatajwa hiyo iliteremka kwa ajili ya mtu fulani, alafu kwenye mlango mwingine unaona na mtu fulani naye imetajwa hiyo imeteremka kwa ajili yake. Kwa hivyo haijafanywa uchambuzi, ni kila kilichosemwa tu kwamba aya hii imemhusu fulani, aya hii imemhusu fulani, yeye kakusanya tu.
Sasa wakati mwingine utaona ndani ya kitabu kama hicho kuna migongano. Aya hiyo moja inaweza kuambia imeteremka kwa ajili ya Abubakari, mara itaambiwa imeteremka kwa ajili ya Ali, mara imeteremka kwa ajili ya Uthmani, mara imeteremka kwa ajili ya Omari. Sasa hatujui imeteremka kwa ajili ya nani. Hakuna uhariri katika hicho kitabu. Wala mustawibin, wala hakijamaliza yote. Istiab maana kumaliza yote, hakijachukua mengi, yako mambo pia yameachwa. Waqad alaftu, na kwa hakika nimetunga fi dhalika, katika jambo hilo, kitaban, kitabu chengine, hafilan, kikubwa, mustawiban, kilichokusanya, tena muharraran, kilichochambuliwa. Baada ya kuona kuna kitabu kina mapungufu, mimi nimetunga ambacho naamini sasa kwa yale mapungufu niliyoyaona nimeyaziba. Wa ana ulakhisu huna, na mimi nafupisha hapa ma yataallaqu minhu, yanayofungamana na bisiddiqi Abubakar Siddiq. Kwa hivyo nitazitaja zile aya ambazo zimesemwa kwamba ama zimeteremka kwa ajili ya Abubakar au zimemhusu Abubakar. Hakatai kwamba inawezekana wengine wakasema vinginevyo, lakini angalau yamezungumzwa kwamba hizi na yeye zimefanyaje, zimemhusu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, thani athnaini idh huma fil ghari, wa pili katika wawili walipokuwa wao katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, alipokuwa akimwambia mwenzake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu yake. Ajma'a almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote, ala anna sahiba almadhkura, kwamba mtu aliyetajwa katika aya hii Abu Bakar ni Abu Bakar. Wasayati fihi atharun anhu, na itakuja katika jambo hili dondoo kutoka kwake yeye mwenyewe anavyosema Abu Bakar. Labda niligusie tukio hili kidogo. Ili tukio ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kuhama Maka, alikuwa ameweka mkakati, na mikakati yake ni kuwapoteza, Kiswahili cha zamani, kuwapoteza maboya wale makafiri. Maboya hao wengine wenzetu kutoka bara, ukiwaambia kupoteza maboya wanaweza kufika mahala wasielewe. Boya ni alama ya chombo cha baharini katika kupita. Ni kama mipira lakini mikubwa sana, inaelea baharini. Na kwa imefungwa lakini inaelea baharini, kuonesha kwamba huku ndio maji mengi ambapo chombo kinaweza kupita na huku ni maji kidogo, chombo kikipita kinaweza kikanasa. Kwa hivyo zinakuwa kama ndio alama za kukuonesha namna ya kupita. Sasa yakitokea kapanguka yale yakakaa tofauti, bila shaka chombo kitakwenda njia ambayo haitakiwi kupita. Ndio kupoteza nini maboya. Sasa Mtume sallam alikuwa anawapoteza maboya makafiri, walikuwa hawajui mwelekeo wake siku zote uko wapi. Na habari za yeye kutoka asionekane wiki nzima pale Maka zilikuwa zinajulikana, ndio tabia yake. Ndio alikuwa anakwenda Jabal Hira kule mpaka akapata wahi. Anaweza kukaa mapangoni siku 7, anapelekewa chakula na watu maalum waliowapanga wenye siri. Kwa hivyo inakuwa watu hawajui yuko wapi. Na wakati wa kutoka ndio hivyo hivyo. Mkakati wa hijra ulikuwa hivi, tunakumbusha. Mtume sallam aliwaambia masahaba hasa wanyonge, anzeni kuondoka Maka haraka sana, mwende Madina. Lakini wakati huo huo akawaambia masahaba wengine wale wenye nguvu na wababe na nini, wavumishe usemi wa uongo tu kwamba hawa masahaba wanamkimbia Muhammad, hawamtaki, hawamwamini tena, wanamtoroka. Hiyo ndio propaganda katika Uislamu. Watu hawaijui propaganda. Propaganda ni muhimu sana katika Uislamu. Wanatushinda makafiri kwa sababu wana propaganda. Si hatujui wapi pa kufanya propaganda. Ivumishwe kwamba Muhammad anakimbiwa na watu wake. Sasa wale makafiri badala ya kuwaua wale masahaba wanyonge, watakaa wanacheka, sasa Muhammad kesha, watu wake wanafanyaje? Wanamkimbia. Kumbe wale wanyonge ndio wanapata kutoka. Ingeenezwa kwamba hawa wanakwenda kuhamia Madina, wangewaua wale. Kwa hivyo itafutwa njia ya kutafuta amani, watu watoke. Lazima uwadanganye makafiri ili uweze kupenyeza watu wako waweze kwenda. Lakini ndio siku hizi haifai kabisa Waislamu kuambia mikakati hii. Hata humu ndani haifai kusema. Nasema basi tu Mungu shahidi. Kwa sababu siwaamini watu wanaotusikiliza. Si watu wenye kuupenda Uislamu. Wanapenda vyama zaidi kuliko Mungu.
Ndio maana anaweza kutokea baradhuli mmoja tu akasema neno wakachanganyikiwa wote, kwa sababu ile Mungu hawajamweka ndani sawa sawa. Nasema sina budi tu kwa sababu nafundisha, lakini ningewazuia tu kwa siri yangu mpaka kufa. Makafiri wale wakaamini Muhammad anakimbiwa. Kwa hivyo wakasema wacheni, wanamkimbia, wanamkimbia, wanamkimbia mpaka alipoona wale wanyonge wote wameshatoka, wamebaki wababe tu, wakina Hamza. Na Hamza pia alitoka na baadhi ya wanyonge. Wa Omari, mwana Omari alipotoka katoka mchana, akasema mimi nakwenda zangu Madina, kama kuna mtu anataka aache mke wake kizuka na watoto wake mayatima anifuate nyuma ya bonde ile hapa. Huyo akaenda zake, akasema yule mwenda wazimu anaweza kaua kweli, wakamwacha. Tumefahamiana? Alipofanya vile, baada ya kuonekana sasa Maka weshatoka toka masahaba wengi wanyonge wale na nini, ndo akaanza yeye kuondoka sasa. Sababu angeondoka yeye wangewaonea hawa. Akaondoka yeye, na yeye akaenda kakaa kwenye pango siku tatu. Ikawa pale Maka haonekani. Wanamtafuta, wanamtafuta kila mahala, hawajui alipo. Wakaamini kuwa keshavuka yuko nje ya Maka. Kumbe bado yuko pale pale. Waliporudi wakakaa kitako, wakasema keshatoka huyo au yumo humu ndani, tumtafute kwenye majumba. Yeye ndo alipoanza kutoka kule. Na huo ni mkakati mzito kweli wa mambo. Lakini ndio maskini ya Mungu, Waislamu sasa hivi tumekuwa tuko uchi, hatuwezi kusema lolote tukafundishana tukaelewana. Kwanza tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, tunagawanywa. Kwa mengine bora tufe nayo kuliko kuyataja. Hili nalitaja shahidi Rabbi ya Rabbi, nimelisema kwa nia njema kabisa, sababu hatujui watu wetu wako vipi hawa, wanaamini vyama kuliko Mungu, tu tatizo lao ya Rabbi. Na saa hii thania thnaini, basi mmoja katika wawili, idhuma fil ghari, walipokuwa wao ndani ya pango, idh yaqulu li sahibihi, alipokuwa akimwambia mwenzake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Alokuwa akimwambia mwenzake usihuzunike nani? Ni mtume anamwambia Abubakar au Abubakar anamwambia mtume? Haya, twende utaona fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu yake. Juu ya nani ukateremsha utulivu? Juu ya mtume au juu ya Abubakar? Sasa hapa ndo pakubwa sana. Ukitizama mtiririko wa aya, idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtoa wale waliokufuru. Kwani waliokufuru walimtoa nani? Walimtoa Abubakar, walitoa mtume. Mtume ndo adui yao namba moja. Halafu ndo thani yathnaini. Kwa hivyo haya maneno anayasema mtume kumwambia Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Sio kwa Abubakar amwambie mtume usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Mtume ndo anamwambia Abubakar usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Halafu Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu kwa nani? Kwa Abubakar, sio kwa mtume. Maana mtume anaujua mpango mzima wa kuondoka. Utulivu ateremshiwe yeye vipi? Hata kwani alikuwa hana utulivu? Lakini kuna baadhi ya watu katika tafsiri wanaipindua hii, katika kuelezea wanaipindua. Yanamhusu Abubakar wanampa mtume, yanamhusu mtume wanampa Abubakar. Watu wa sira nabawia wanatuambia kwamba Sayyidina Abubakar aliingia kwanza mle pangoni, akalikagua lile pango lote kabla hawajaingia. Akakuta kuna tundu tundu hivi, akachana nguo yake kama kashda hivi, akachana vitambaa akawa anaziba zile tundu. Sasa katika kuziba tundu moja, kumbe akawa hakuwahi kuiziba na kitambaa kimemuishia, lakini hakuizingatia. Wakati umeshaingia ndani, Mtume salama akapumzika, akalala, sasa akapata usingizi. Abubakari ana wasiwasi, wanaweza kuja makafiri wakatuvamia hapa, ikawa hivi ikawa hivi. Makafiri wamefika kweli, wamezunguka kwenye pango, lakini kipindi ambacho wao wameingia ndio ile buibui alipokwenda akafanyaje, akatengeneza ule utandu wake, na yule njiwa pori huwa yule kuku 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 kuku, mimi niko huku, mimi niko huku. Yule akenda yule akatengeneza kiota chake pale akataga. Sasa makafiri walipofika kukuta ule utandu na kiota pale cha njiwa, wakamwambia yule bedui, maana kuna bedui anasoma nyayo, ndio walomwajira waoneshe Wapi kapita? Akazisoma akasema nyayo zimeishia hapa, itakao umeingia kwenye pango hili. Walipoona vile wakamwambia yule bedui, bwana usitubabaishe akili zetu. Wataingiaje kwenye pango hili? Pana buibui hapa katanda na pana njiwa kataga, wale ni watu hawawezi kukaa hawa. Usitubabaishe bwana, unatupoteza bwana. Sasa katika kipindi kile wakati wanamwambia vile, naye anasema jamani, mimi ndo mwenye taaluma, lakini nyinyi mmeniambia nizitafute nyayo na mimi nimezitafuta na tumekubaliana mnilipe kwa kazi yangu, au mnataka kuacha kunilipa pesa ndio mnageuza sasa maneno? Yeye ana hakika kabisa kwa hesabu zake kwamba umeingia pale, lakini changala macho hilo likaja, Mwenyezi Mungu akaziba pale wasione. Sasa mle ndani ndio Mtume salamu wakati amelala, pakatokea nge kwenye kile kitundu kile, na kitundu kile kimelenga moja kwa moja kwenye shingo ya Mtume. Yule nge kama angeingia pale akamgusa kidogo Mtume angeshtuka, na kushtuka kwake kungeweza kuzua sauti ya kuwajulisha walioko nje. Kwa hivyo Abubakar radhiallahu anhu akapeleka mkono kuzuia yule nge asifanyeje, asipige pale kwenye shingo ya Mtume, akaziba kile kishimo. Kuziba ikawa yule nge anatafuna hapa penye kiganja cha nani? Cha Abubakar. Wakati anatafuna, Abubakar anajizuia asitoe kelele kwa sababu ya maumivu, akawa analia ndani kwa ndani, akamtoka machozi ya moto mazito yakadondoka kwenye shingo ya Mtume. Na ndo anashtuka, anaona Abubakar analia na chozi la moto pale. Ndio akamwambia la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Abubakar yeye hahuzuniki, anaumia kwa yale maumivu ya nani? Ya yule nge.
Kwa hiyo mwalimu hapo Mtume alikuwa hajajua kama yule kalafunwa na nge.
Hajui kabisa. Yeye anajua huyu anahuzunika, naye Mwenyezi Mungu kamletea utulivu yule, naye katulia Mtume. Na anajua Mwenyezi Mungu katika kule kusinzia kwake anamuonesha kwamba wako nje hapo, wanasema hivi, wanashindana na bedui, wanafanya kila kitu, lakini hawatofanya chochote, watakwenda zao. Kwa hiyo Mtume yeye ana utulivu, hana tatizo lolote. Sasa yeye akafikiri Abubakar ndio mwenye wasiwasi kwa kule kuwa analia, akaambia usihuzunike, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Lakini kumbe naye Abubakar alikuwa hahuzuniki, anaumia kwa ile maumivu ya nini? Ya yule nge. Ndio katika sira tunabawia hivi ndivyo ilivyochambuliwa tukio hili. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Twendeni mbele. Basi idh yaqulu li sahibi, alipokuwa akimwambia mwenzake la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Unaona iko wazi kabisa, anamwambia sahibihi. Sasa itakuwaje tena Abubakar ndio amwambie Mtume, alafu Mtume aitwa sahibu Abubakar? Kwa desturi zote za kidini tunasema sahibu anakuwa ni yule wa Mtume, hawi sahibu, sahibu anakuwa yule mtu wa pili eh? Kwa hivyo Abubakar ndio alikuwa anaambiwa la tahzan inna Allaha ma'ana. Ndio maana ajma almuslimuna wamekubali. Basi Mwenyezi Mungu faanzala sakinata wa alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa yule Abubakar. Abubakar akapata utulivu pamoja na kuumwa na nge, lakini akatulia, hakufanya pirika pirika nyingine yoyote. Mwenyezi Mungu akamuondolea maumivu pale. Ajma almuslimuna, wamekubaliana Waislamu wote ala anna sahiba almadhkura, kwamba sahibu aliyetajwa hapa ni Abubakar. Wasayati, na itakuja fihi atharun anhu, dondoo kutoka kwake yeye mwenyewe Abubakar akielezea tukio hilo. Kwa hivyo msio na wasiwasi, uko mbele atazidi kubainika. Lakini hii peke yake ingetosha kumfanya Abubakar kuwa ni mtu mwenye fadhila kubwa sana. Mwanazuoni mmoja akafanya kazi ya ziada, akalinganisha tukio hili na tukio la Nabii Musa. Nabii Musa alipowavusha watu wake, kabla hawajavuka, alipofika baharini, walipowaona wale watu wa Firauni wanakuja, falamma taraatil jamaani, yalipoonana makundi mawili, Firauni anakuja na farasi anawaona wale, na wale wana wa Israeli wanamuona Firauni yule na farasi wake. Qala ashabu Musa, wakasema ashabu Musa. Sikiliza vizuri, huyu ni sahibu mmoja tu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ni ashabu, wanakadiriwa kuwa 4,000 walikuwa. Qala ashabu Musa, wakasema masahaba Musa, inna la mudrakuna, tushakamatwa sisi, tumeshapatwa, kisha tukamata huyu Firauni. Musa akasema qala kalla, hapana, hamjakamatwa. Inna ma'iya rabbi, pamoja na mimi yuko Mola wangu. Inna ma'iya rabbi sayahdini, ataniongoza jambo la kufanya. Nabii Musa akusema inna ma'ana rabbu, akasema inna ma'iya rabbi, yuko pamoja na mimi, kwa sababu anawajua watu wake wanaweza kumwacha mkono wakati wowote. Lakini kwenye Abubakar akasema inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema yuko pamoja na sisi, mimi na wewe Abubakar. Ndo baadhi ya watu wakasema Abubakari mmoja ni bora kuliko wana Israeli 4000 waliomfuata Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa akasema inna mahiya, akusema inna maana. Natokea hapo ikabainika hivyo, kwa sababu walipofika kwenye mji kwenda kupambana, wana Israeli wakamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa kitako hapa. Du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, muombe Mola wako tubainishie huyo ng'ombe gani? Mola wako, Mola wako, Mola wako. Wao wenyewe hawamtaki yule Mungu wa Musa. Ha, turudi, zote ni fadhila za Abu Bakar radhiallahu anhu. Wa akhraja Ibn Abi Hatim, ametoa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Surah Tauba, qala ala Abi Bakar inna nabiy sallam lam tanzili sakinatu alayhi, kwamba Mtume sallam haujashuka utulivu kwake. Utulivu siku zote anao yeye, alioshikwa na utulivu ni Abu Bakar na sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye tayari utulivu anao tangu mwanzo na mpango mzima keshaambiwa na Mwenyezi Mungu. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Mas'ud anna Abu Bakr ishtara Bilalan min Umayyah bin Khalaf wa Ubay bin Khalaf biburdatin wa ashri awaqin fa'ataqahu fa'anzala Allahu wal-layli idha yaghsha ila akhir qawlihi inna sa'yakum lashatta, sa'yu Abi Bakr wa Umayya wa Ubay. Haya, ametoa Ibn Abi Hatim kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Abu Bakr, kwamba Abu Bakar ishtara Bilalan, alimnunua Bilal. Na nyinyi mnajua kuwa Bilali alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf, na wengine wanasema alikuwa ni wa ushirika baina watu wawili, Umayya bin Khalaf na Ubay bin Khalaf, ambao wote ni ndugu wao. Alikuwa mtumwa wao kwa pamoja wale, Umayya bin Khalaf na Ubay bin Khalaf. Walimrithi huyu biburdatin, kwa kashda moja, wa ashri awaqin, na wakia 10 za dhahabu. Wakia 10 za dhahabu. Wakia moja ni kama kikombe kidogo cha kahawa, kile kinachojaa ndani ya kikombe kidogo cha kahawa, lakini iwe ni dhahabu. Sasa viwe 10 vile, ndio wakia 10 za dhahabu, pamoja na nini? Na burda, kashda moja. Watu wa Maka wanapenda makashda wakati ule, mazuri mazuri ya rangi rangi. Kamnunua akamwacha huru, faatakahu, akamwacha huru lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha walaili idha yaghsha ila qawlihi inna sa'yakum lashatta, hakika njia zenu nyinyi tofauti. Ani sa'i wa Abubakar, njia ya Abubakar, wa Umayya wa Ubay, njia zao tofauti au juhudi zao tofauti. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu Abubakar ni tajiri, Umayya bin Khalaf ni tajiri, na Ubay bin Khalaf naye ni nyote matajiri, lakini njia zenu za kuishi, your lifestyle different, ziko tofauti. Abubakar anatumia mali yake kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye matatizo. Ubay bin Khalaf na Umayya bin Khalaf wanatumia mali zao kuwatia watu kwenye matatizo. Kwa hivyo nyote mna uwezo, lakini njia zenu tofauti. Habari za Bilali sitaki kuzisema, ni nyingi sana hapa. Umayya bin Khalaf aliwahi kumwambia kwamba huyu Bilali, umenipa hii burda moja ndio itaka na hizi wakia 10 za dhahabu, lakini hata ungenipa nusu ya hizo au ungenipa moja tu ningekuuzia. Mimi wala sina haja nayo, nilikuwa namtesa tu. Abubakar akamwambia, na mie ungefanya mara 10 ya hizo ningekulipa pia, kwa sababu mimi namuona ni wa maana. Umeona jibu lake? Yule akamwambia, ungenipa hata moja tu ningekuuzia takataka hii, nimetaka kukomoa tu kwa hizo 10. Akaambia basi ungenitaka mara 10 ya hizo ulizosema na mimi ningekulipa, kwa sababu ya umuhimu wa mtu huyu kwangu mimi. Kwa hivyo watu walishindana kwa mali zao, wale katika shari na huyu katika nini? Katika kheri. Inna sa'yakum lashatta, hakika njia zenu ni tofauti. Nyote mna mali lakini mnatumia kwa namna tofauti. Wa akhraja Ibn Jarir an Amir bin Abdullah bin Zubair qala kana Abu Bakr ya'tiqu ala al-islam bi Makkah fakana ya'tiqu ajaiza wa nisaa idha aslamna faqala Abu Bakr faqala abuhu ay bunayya araka ta'tiqu unasan dhi'afan falau annaka Ta'tiqu rijalan jalidan yaqumuna ma'aka wa yamna'unaka wa yadfa'una anka. Qala ay abati ana uridu ma 'inda Allahi. Qala fahaddathani ba'du ahli baiti anna hadhihi al-aya nazalat fihi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiriha. Na tafsiri sasa. Wa akhraja Ibn Jarir, ametoa Ibn Jarir ana Amir bin Abdullah, kutoka kwa Amir bin Abdullah bin Zubair, qala, kasema kana Abu Bakr, alikuwa Abu Bakar yahtiqu, anawacha huru ala alislam, kwa jambo la kusilimu. Mtumwa akisilimu tu anakwenda kumnunua, anamwacha huru. Anawacha huru watu kwa jambo la nini? La kusilimu. Kwa sababu wakisilimu wale wanateswa na mabwana zao. Kwa hivyo anakwenda anawanunua. Wakisilimu tu, wakisikia mtumwa akasilimu tu, mpaka wale watumwa wakaambizana, jamani, kumbe bwana njia kutoka utumwani rahisi ni kusilimu tu. Ukishasilimu jamaa yule anakuja na mapesa yake, unatoka. Kwa hivyo alikuwa naye anawakomoa wale makafiri. Ya'tiqu ala alislam bi Makkah, katika mji wa Makkah. Fakana ya'tiqu ajaiza, basi ikawa pia anaacha huru vikongwe wa nisaa na wanawake. Yani wanawake washachoka watumwa, wanaslimu, anakwenda ananunua, anawacha huru. Na wanawake kwa ujumla wake. Idha aslamna, wanaposlimu. Faqala abuhu, akasema baba yake Abubakar alikuwa yuko hai wakati huo, Abu Quhafa anaitwa. Akasema ai bunayya, mwanangu we, araka ta'tiqu nasan, naona unawacha huru watu dhiafan, dhaifu, watakusaidia nini hao? Falau annaka ta'tiqu rijalan jalidan, ingekuwa wewe unawaacha wanaume, unawacha huru wanaume sugu, unawakomboa wanaume sugu. Jalidi ni mtu sugu, yani mijitu yenye kuweza kupambana, wanaume shababi unaweza kupambana. Yakumuna maka, watasimama pamoja na wewe, wayamnaunaka, watakukinga, wayadfauna anka, na kukutetea wewe. Faqala, akasema ai abati, ye baba yangu we, ana uridu ma inda Allahi, mimi ninachokitaka ni kile nilichonacho Mwenyezi Mungu. Sitaki kuungwa mkono, sitaki wababe, sitaki watemi kunisaidia, nataka nipate thawabu. Qala, anasema fahadathani ba'dhu ahli baiti, wakanisimulia baadhi ya watu wa nyumba yangu. Anasema yule Abdullah bin Zubair, anna hadhihi alaya, kwamba nazala aya hii nazalat, ilishuka fihi, kuhusu yeye. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna ila akhiriha, mpaka mwisho. Kwa hivyo Abubakar alitumia mali yake kwa ajili ya kuwaondoa wanyonge wanaoteswa katika udhalili, hasa wanaposilimu. Kwa hivyo ikawa ndio sababu ya watu wengi wa tabaka la chini kuunga mkono Uislamu. Wa akhraja Ibn Abi Hatim wa Tabrani an Urwa anna Aba Bakr as-Siddiq a'taqa sab'atan kullahum yu'adhabu fillahi wa fihi nazalat wa sayujannabu al-atqa ila akhir as-sura. Na ametoa Ibn Abi Hatim na Tabrani an Urwa, kutoka kwa Urwa, anna Aba Bakr, kwamba Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu a'taqa, aliwacha huru sab'atan, watu saba, kullahum, wote wao, yu'adhabu fillahi, wanaadhibiwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu. Wa fihi nazalat, na ndani yake kateremka aya wasayujannabu al-atqa mpaka mwisho sura. Wa akhraja al-Bazzar an Abdullah ibn Zubair qala nazalat hadhihi al-aya wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda ila akhir sura fi Abi Bakr as-Siddiq. Nayo imemhusu Abu Bakr as-Siddiq. Nafikiri kwenye mambo ya tafsiri sina haja ya kwenda sana, kwa sababu mnasikiliza darasa za tafsiri katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa msikitini. Wa akhraja al-Bukhari an Aisha, na ametoa Bukhari kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anna Abu Bakr lam yakun yahnithu fi yaminin hatta anzala Allahu kafarat al-yamin. Hanatha yahnithu au hanatha yahnathu, inatumika vipi? Fa'ala yaf'alu au fa'ala yaf'ilu? Nani anakumbuka? Ehe, nani anakumbuka? Mbona mmesubaa kwenye sarfu? Hamsomi sarfu nye? Ni fa'ala yaf'alu au yaf'ilu? Yaf'alu. Yaf'ilu bana, haingii katika fa'ala yaf'alu kwa sababu hurufu alhalqi haipo yoyote katikati wala mwisho. Ni fa'ala yaf'ilu au fa'ala yaf'ulu, lakini fa'ala yaf'ilu ndo mahala pake. Hanatha yahnithu. Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, Usije ukaitia khe khanatha, hiyo kitu kingine. Makhnatha usije ukafanya ni ha hanatha Lakini kule kasema nini? Samahani bwana, kuhusu Nabii Ayubu alisema nini? Nani yule akamwambia nini? Wala tahnath, La tahnath ni hanatha yahnathu, inawezekana zote mbili zinatumika. Wekeni fatha na kisra, zote mbili ziwekeni. Walam yakun yahnathu au yahnithu. Alikuwa havunji kiapo, havunji kiapo. Kuvunja kiapo yani kurudi nyuma. Akishakula kiapo yeye anakitekeleza kiapo chake, havunji kiapo. Kwa hivyo lam yakun yahnathu, alikuwa havunji kiapo. Fi yaminin, katika kiapo chochote alichoapa. Hatta anzalallahu kafara yamini, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha kafara ya kiapo ndo akawa anavunja kiapo, kwa sababu kuna njia nyingine sasa ya kufanya. Ukishavunja kiapo toe kafara. Kwa hivyo yeye akiapa jambo anafanya. Na hii ni tabia ya baadhi ya watu, akishakutia kiapo ndani ya nafsi yake basi lazima alifanya, lakini anaapa kwenye mambo ya kheri tu. Kuna wengine ni wababe, akwambia wallahi nitakupiga, basi huyo atakupiga kweli, harudi nyuma wala havunji kiapo chake. Kwa hivyo alikuwa havunji kiapo mpaka ilipokuja ikaja sheria kwamba ukiona kuna jambo zuri kuliko kile kiapo chako acha, natoa kafara badala yake, ndo akabadilika. Lakini mwanzo alikuwa ni mtu wa hivyo. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake alikuwa ni mtu wa msimamo sana, ni mtu wa msimamo sana, akiamua jambo kaamua, harudi nyuma. Wa akhraja al-Bazzar wa Ibn Asakir an Usaid bin Safwan wa kana lahu suhba qala qala Ali walladhi jaa bil haqqi Muhammad wa saddaqa bihi Abu Bakr. Qala Ibn Asakir hakadha riwaya bil haqqi wa la'allaha qira'atun li Ali. Wa akhraja Ibn al-Bazzar, akhraja al-Bazzar kama toa al-Bazzar wa Ibn Asakir an Usaid bin Safwan, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Usaid bin Safwan. Wa kanat lahu suhba, na alikuwa ana usahaba huyu, yani kapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kamwamini inaonekana. Lakini huyu Usaid bin Safwan hakukaa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kasema alikuwa nao usahaba, lakini si kwamba vile ni sahaba maarufu. Pengine kaslimu alafu kakaa na Mtume kwa mwaka mmoja miezi kadhaa hivi, Mtume akafa, inawezekana. Kwa hivyo anao usahaba naye. Qala, kasema qala Ali, amesema Ali radhiallahu anhu, walladhi jaa bil haqi, na yule alikuja na haki Muhammad, wasaddaqa bihi, na alosadiki Abu Bakar as-Siddiq. Qala Ibn Asakir hakadha riwaya bil haqi, riwaya imekuja alladhi jaa bil haqi wala'allaha qira'atu li Ali, huenda hicho ndio kisomo cha nini cha Ali, lakini aya inasema walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, aliyekuja na ukweli na akausadiki ukweli. Aliyekuja na ukweli ni Mtume na aliyeusadiki ukweli ni Abu Bakar, si ndio aliosadikisha? Kwa hivyo aya itakuwa kwa tafsiri hiyo inamhusu pia Abu Bakar. Wa akhraja al-Hakim an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo lolote, Al-Imran, au jambo la vita, ikiwa ni mtiririko kwenye vita. Al hiyo inategemea, ikiwa lil ahdi itakuwa ni jambo la vita, ikiwa lil istighraqi itakuwa ni jambo lolote, na naamini mnazijua al lil ahdi na al lil istighraqi bila shaka. Haya, twende. Kwa hivyo washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo. Al-Imran qala nazalat fi Abi Bakr wa Umar, limeteremka katika habari za Abubakar na Umar, wao washauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Ibn Shudhab au Shawdhab, kwenu kwa mterabu huyu kaweka shin kaiweka dhumma au kaiweka fatha? Nani kwenye kitabu chake hajatia irabu yote? Haya, inaelekea ni Shawdhab, shin itiwe fatha, wau itiwe sekna, yani fa'alal, tuchukue wazni wa fa'alal. Ndio kuna hamza kwenye wau kwenu ni sha, itakuwa basi ni shudhab ikiwa ni hamza. Kwangu hakuna hamza. Kuna hamza kwenye wau huko nyote? Mimi kwangu hakuna hamza. Mimi kwangu hakuna hamza. Kwa hivyo kama ipo hamza bila shaka itakuwa ni shudhab, shu kama suudad, Lakini kama hakuna inaweza kuwa ni shaudhab. Haya, twendeni. Qala, akasema nazalat, imeteremka waliman khafa maqama rabbihi jannatani, Na kwa yule aliyeogopa kisimamo cha Mola wake atakuwa na pepo namna mbili. Aliogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu akaulizwa maswali yakawa magumu kwake. Kama mtakumbuka ile hadithi ya Mtume sallam, la tazulu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba, haitaondoka miguu ya mtu siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne, ikiwemo an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake wapi kaichuma na wapi kaitumia. Sasa atakayeogopa kwamba nitakwenda kuulizwa nimeichuma vipi na nimeitumia vipi, na umri wake na ujana wake na nini, Basi waliman khafa maqama rabbihi, na kwa aliyeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, jannatani, atapata pepo mbili huko. Na hili tushalisema, lakini katika tafsiri zaidi kwa wanaosomesha tafsiri nafikiri wanalizungumza vizuri. Pepo ina madaraja. Sasa kule peponi mtu anaweza kuwa na daraja zaidi ya moja. Kwa hivyo akapata pepo ya daraja hili na pepo ya daraja lile. Ikawa kama mtu mwenye wake wawili ana miji miwili, mmoja yuko kaskazini, mmoja yuko kusini. Kwa hivyo na wewe utakuwa na pepo za namna mbili ikiwa umemwogopa Mwenyezi Mungu. Na mwingine anaweza kwenda zaidi ya hapo. Inshallah taala tutembeleane huko peponi, kila mmoja na daraja zake inshallah. Na tuombeane, zangu ziwe nyingi na zenu ziwe nyingi. Na bwa mkubwa na wewe zako ziwe nyingi ukatualike huko. Suratul Rahman kasema imeteremka fi Abi Bakr radhiallahu anhu. Walau turuq ukhra, ina njia nyingine zakartuha fi asbabi nuzuli, nimezitaja katika kitabu cha asbabu nuzul. Wa akhraja Tabrani fil Awsat, ametoa Tabrani katika kitabu cha Awsat. Tabrani huyu ana vitabu vitatu, Al-Kabiru was-Saghiru wal-Awsat, vyote vyake. Alitunga kitabu akakiona kikubwa, akakipunguza, akakiona kidogo, akatunga chengine kikawa cha katikati, vikapatikana vitabu vitatu, vyote vinazungumzia hizo za hadithi. Kile kikubwa alipokipunguza akaona nimetoa lakini kimekuwa kidogo sana, akakiongezea kile kidogo kikawa cha katikati. Kwa hivyo akapata vitabu vitatu, kikubwa, kidogo na cha katikati, na vyote Tabrani. Kwa hivyo rahu Tabrani fil Kubra, rahu Tabrani fil Sughra, au rahu Tabrani fil Awsat, au fil Kabir, nafikiri fil Kabir na Saghir na Awsat. An Ibn Umar wa an Ibn Abbas fi qawli ta'ala wa salihul mu'minina, na mwema waumini, nazalat fi Abi Bakr wa Umar, imeteremka kwa Abubakar na Umar. Lakini hii ina utata, utakuja kukuta wengine wanasema ni Ali bin Abi Talib mwema wa waumini. Wa akhraja Abdullah bin Abi Humaid fi tafsiri an Mujahid qala lamma nazalat inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi qala Abu Bakr ya Rasulullah ma anzala Allahu alayka khairan illa ashrakana fihi fanazalat hadhihi al-aya walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Tena hiyo ya Ahzab. Ametoa Abdullah bin Abi Humaidi katika tafsiri yake an Mujahid, kutoka Mujahid qala, akasema lamma nazalat, ilipoteremka aya hii inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi, ndio msimu wake huu kusomwa sana aya hii. Kuna watu aya hii hawaijui mpaka uingie mfungo sita. Labda kwenye khutba ya Ijumaa inasaidia sana ikisomwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilipoteremka aya hii katika Ahzab, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi enyi mlioamini mtakieni rehma na mumsalimie kwa salamu zinazotakiwa. Ilipoteremka hii aya, qala Abu Bakar, Abu Bakar akasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma anzala Allahu alayka khairan, hajateremsha Mwenyezi Mungu juu yako khairi yoyote illa isipokuwa ashrakana fihi, na si akatushirikisha ndani ya khairi hiyo waumini. Lakini hii inaonekana khairi hii umepata wewe peke yako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, bas ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasi alayhi, ni wewe tu peke yako, dhamiri mufradi. Sisi sote hatumo kwenye khairi hii ya kutakiwa wewe rehma. Na kawaida Mwenyezi Mungu hutushirikisha sisi na neema anazokuteremshia wewe. Akauliza tu Abu Bakar. Fanazalat hadhihi al-aya, ikaja ikashuka tena aya nyingine katika sura Ahzab, walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anayekutakieni rehema nyinyi na malaika wake ili akutoeni nyote Waislamu kwenye viza na kuongezeni kwenye nini? Kwenye nuru yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikawa sasa na sisi tumeingizwa katika kutakiwa rehema na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wa akhraja Ibn Asakir an Ali an al-Husayn Anna hadhihi al-aya nazalat fi Abi Bakr wa Umar wa Ali. Huyu Ali gani huyu? Ibn al-Husayn, Ali Zain al-Abidin huyu. Maana hawa maali wako wengi hasa katika ile silsila ya aima al-ithna ashara, kuna Ali zaidi ya mmoja. Kuna Ali Zain al-Abidin, kuna Ali bin Abi Talib, kuna Ali al-Hadi. Kwa hivyo akhraja Ibn Asakir an Ali ibn al-Husayn, kutoka kwa Ali ibn Husayn. Tumemsoma katika Suwaru min Hayati Tabiina huyu katika Ali ibn Husayn Zain al-Abidin. Anna hadhihi al-aya, kwamba aya hii nazalat, imeshuka kuwahusu Abi Bakar wa Umar wa Ali, wote hawa wamehusika. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, na tutaondoa vilivyomo katika vifua vyao miongoni mwa vinyongo. Ikhwanan, watakuwa ndugu, ala sururin, kwenye viti, mutakabilin, wanaangaliana. Surur ni vile viti vya kunesa, ukitaka unabonyeza kinageuka kitanda unalala, ukitaka unabonyeza kinanyanyuka unakaa kitako, vinajulikana. Zamani tukiita viti vya marimba. Viko vinatengenezwa katikati panatiwa kitambaa, viko vya namna kwa namna. Siku hizi viko vingi, vingine ni makochi hasa, unavuta tuende lipi kinapanda, ukishusha kinanyooka unalala. Hivyo ndio surur, viti vinavyogeuka vitanda na ukitaka vinageuka viti. Kwa hivyo tutaondoa vilivyomo katika vifua vyao miongoni mwa vinyongo. Ikhwana, kwa hivyo vinyongo maana madukuduku, kuoneana hasira, tafrani, tutaondolea. Ikhwana, watakuwa ndugu, ala sururin, katika viti, mutakabilina, wanaangaliana kwenye makochi. Hiyo itakuwa ni siku ya Kiyama. Kwa hivyo anasema huyu Ibn Asakir ametoa kutoka kwa Ali Zain al-Abidin, Ali bin Hussein, kwamba aya hii imeteremka kuhusu Abubakar, Umar na Ali, ambao Mungu atawaondolea vinyongo, watakuwa wote wako peponi wanaangaliana kwenye viti kwa furaha. Kwa sababu inaonekana kidogo ilitokea hali ya kutokufahamiana katika baadhi ya kesi. Tumefahamiana? Kwa mfano alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa pana kesi kidogo kati ya Ali na Abubakar. Kwa sababu kuna yale maneno ya Mtume sallam yanayosema kuwa ma min nabiyyin mata illa dufina haithu mata. Mtume anasema hakuna nabii yoyote anayekufa isipokuwa atazikwa pale alipokufa. Kwa hivyo alikufa ndani ya nyumba ya Bibi Aisha. Kwa hivyo Abubakar radhiallahu anhu na Bibi Aisha wakawa na msimamo kuwa azikwe mle mle ndani ya nyumba ya Bibi Aisha. Ali bin Abi Talib anasema asizikwe humu. Hiyo hadithi hamkuifahamu. Hakuna nabii anayekufa ila atazikwa alipokufa, manake hasafirishwi kupelekwa mji mwingine. Mtume sallam kazaliwa Maka lakini kafa Madina, manake azikwe hapa hapa Madina, asipelekwe Maka, ndio anachokusudia. Lakini sio azikwe mle mle ndani ya nyumba yake. Wamevutana hawajavutana. Tafsiri ya Ali anataka azikwe nje ya nyumba. Tafsiri ya Abubakar na Aisha anataka azikwe mle ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Lakini sasa watu tayari washamuelekea Abubakar kuwa ndio kiongozi, ikabidi nguvu ya Abubakar ifanyike, itumike, akazikwa ndani ya nyumba ile ile, pakachimbwa pale pale ufua, akakoshwa mle mle, akazikwa mle mle mle. Na ndio kitu kilichosababisha sasa msikiti wa Madina ulipotanuliwa ikabidi kaburi liingie msikitini. Niliwahi kuizungumza mada hiyo kwamba Mtume salamu hajazikwa msikitini. Maka kuna watu wanawazika mashehe wao na watu wanaotukuza maksudi ndani ya misikiti. Kwa sababu Mtume mwenyewe kazikwa msikitini, Mtume hajazikwa msikitini. Alizikwa ndani ya nyumba anaoishi na Bibi Aisha ambayo ilikuwa pembezoni mwa msikiti. Ulipofika msikiti kutanuliwa baadaye ndio kaburi likaingia msikitini. Utasemaje kwa Mtume kazikwa msikitini? Kaburi la Mtume limeingia msikitini kwa sababu ya kutanua msikiti, lakini Mtume hajazikwa msikitini. Ukitafuta hoja, nilishindana na watu wakawa wakakimbia wenyewe kwenye hoja hii kwa sababu pazito kidogo hapo. Mtume hajazikwa msikitini, ila kaburi limeingia ndani ya msikiti kwa utanuzi wa msikiti. Lakini ingekuwa imefuatwa hoja ya Ali bin Abi Talib kwamba asizikwe pale, manake azikwe sehemu nyingine yote ya Madina, pia jambo hilo lisingetokea. Kwa sababu yeye alitafsiri kwamba Mtume anasema nabii huzikwa pale pale alipofia, manake hasafirishwi, sio manake azikwe ndani ya nyumba. Wale wakatafsiri pale pale alipofia, yani the same place. Kwa hivyo wakamzika mle ndani ya ile nyumba. Ndio tukapata hili sasa jambo la kaburi la Mtume kuingia ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Kwa hivyo ni jambo linaweza likazaa kinyongo hilo. Linaweza likazaa nini? Kinyongo. Mbali tena Omar na Ali kuna mambo nayo walikwazana mawili matatu katika utawala. Yeye na Ibn Abbas pia Omar walikwazana. Kwa Mwenyezi Mungu anasema tutaondoa vinyongo hivyo huko peponi, kwa sababu wote wataingia peponi. Sasa kuzungumzia yale tena, wewe ndio uliosababisha kaburi lingia msikitini we, itakuwa hakuna habari hizo tena. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondoa vilivyomo katika vifua vyao vinyongo. Ikhwanan, watakuwa ndugu. Ala sururin, kwenye viti vya kunesanesa. Mutakabilina, wanaangaliana hivi, wanazungumza kwa raha kabisa. Umefahamu? Ukisoma mambo ya mgogoro wa masahaba na nini, lau kupishida we. Lakini kama kichwa chako ni kufuata mkumbo tu na ushabiki, mara utapelekwa huku, mara utapelekwa huku. Twende tumalize. Wa akhraja Ibn Asakir an Ibn Abbas qala nazalat fi Abi Bakr as-Siddiq, iliteremka kuhusu Abu Bakr as-Siddiq. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusu wazazi wake wawili, ihsana biwalidayhi ihsana, wafanyia wema. Ila qawlihi wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun, ahadi ya ukweli ambayo walikuwa wakiahidiwa. Wa akhraja Ibn Asakir an Ibn Uyayna qala ataba Allahu almuslimina, Mwenyezi Mungu amewalaumu Waislamu kullahum wote, fi rasulillahi, kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa Abu Bakr wahdahu, sio Abu Bakr peke yake. Fa innahu kharaja min almuataba, ametoka kwenye lawama hizo. Thumma qara, kisha akasoma illa tansuru, ikiwa hamtamtetea huyu Muhammad, faqad nasarahu Allahu, mbona Mwenyezi Mungu ashamtetea huyu. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru, thani ithnaini, mmoja katika wawili, idh huma fil ghari, walipokuwa wao pangoni. Kwa hivyo Abubakar akawa ni sehemu ya kusifiwa kwamba yeye alishamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu wako pangoni, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, kama mtashindwa kumtetea huyu, basi mjue mtu aliyemtetea moja kwa moja ni Abubakar tangu wako pangoni, hakosi wa kumtetea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.